Tumekuja mbele yenu kuwafafanulia maana ya no reform no election, maana yake ni nini. Si kwamba Kikwete alikuwa na tume huru, lakini angalau palikuwa na demokrasia finyu. Mnaweza mkakomaa diwani akatangazwa, mnaweza mkakomaa mbunge akatangazwa, sio anatangazwa ukae nyumbani, si ndio? Tunakesha wote Biafra, zinakuja gari za polisi tunaziangusha, wanasema tangaza huku nje ni noma, imekuwa noma, si ndio? Sasa hao jamaa badala ya kuhakikisha pana tume huru, wameenda kujipanga mechi ya kisu, wanakuja na gobore. Sasa hivi hata uchaguzi wenyewe hawataki. Yaani mgombea akirudisha fomu tu wanamwambia ushainguliwa wewe, sababu hujui kusoma na kuandika. Kwa sababu wanajua wakienda kwenye boksi la kula mkachagua, mkikomaa anaweza akatangazwa. Sasa Chadema yakatokea 2020, tukasema huyu Magufuli tu. Magufuli Mwenyezi Mungu alivyompenda, tukashusha pumzi, tukasema ngoma inaanza upya. Na nyi wananchi mkasema safari hii wabunge mtapata. Kweli si kweli? Urais huko mnaweza mkasumbuliwa. Waswahili sisi tukikutana mnatuambia huko kwenye urais hawawezi kuachieni, ila wabunge mtapata. Kweli si kweli? Sasa kabla hatujasema wabunge tutapata, jana friend match mwaka jana mmeiona serikali za mtaa hapa mlichagua. Dar es Salaam nzima tulikuwa na wenye viti 640. Chadema tulibakishiwa wenye viti 22. Na wanayembakisha wanajua huyu hata mkimwacha ashindi, wanakuachia mwenyekiti wa serikali ya mtaa mgombea Magogoni. Magogoni kuna raia wa kuchagua mtu. Wanakuachia Kisutu. Kisutu wanachaguliwa na nani? Huku kwenye watu wanamkata. Sehemu ambazo wanajua huyu hata tukimwacha ashindi, wanamwacha. Sasa Chadema ikasema kuliko tufanye siasa za damu, tuingie kwenye uchaguzi watu wauane, ni bora tusiingie wafaidi wenyewe. Hiyo ni sisi Chadema. Nyinyi wananchi msitupigie makofi. Nyinyi mkikasirika, CCM wataleta tume huru. Wakileta tume huru tunaombea. Lakini nyinyi kwa kututanguliza sisi chambo, au sisi tuwatangulize nini chambo, mimi nakuwa mbunge, wamekufa watu 9 ndio natangazwa. Ubunge huo una faida gani? Nakaa sebleni nakula wali maharage, nikila hivi roho inaniambia huu wali maharage una damu ya watu. Niko nyumbani kwangu na kunywa chai na mkate, naweka Blue Band, nasema ubunge huu naopatia chai kuna watu walikufa, kuna raha gani? Chadema wanataka uchaguzi ambao mwananchi unatoka nyumbani kwako, unapiga kura, unakaa pembeni, unasubiri matokeo yako, hata tope uchafuke, hata kupigwa na kuuawa. Tuna baadhi ya watumishi wa umma, walimu wa shule za msingi na sekondari, ambao Chadema miaka yote tumekuwa tukiwasemea, lakini wananchi tunaowasemea kama chama cha upinzani, ikija uchaguzi mkuu, walimu wa shule ya msingi na sekondari wanaungana na CCM kutushughulikia Chadema. Yaani anayesaidia wizi wa kula kituoni ni mwalimu wa shule ya msingi, ambaye mwalimu huyo ana madai ya uhamisho, ana madai kupandishwa mshahara, ana madai kupandishwa daraja, ana madai kupandishwa cheo, ana madai nyumba ya walimu, kila kitu kwake ni shida. Darasani, darasa la watoto 60, amepewa watoto 200, watoto kelele. Ubao umepauka, ulipakwa rangi nyeusi 61 au 72, mpaka leo 2025 rangi nyeusi imepauka. Akiandika chaki na rangi ya ubao maandishi hayaonekani. Lakini kija uchaguzi, mwalimu yule yule ndo anashirikiana na CCM kuwahujumu wananchi na kuihujumu Chadema, kuisaidia CCM, akifikiri anaikomoa Chadema. Kundi la pili, ndugu zetu mapolisi, na wenyewe wamekuwa mwiba kweli kweli. Mtendaji wa mtaa au mtendaji wa kata Akishaiba sanduku la kura, breki ya kwanza kwenye defender polisi. Polisi mwizi anajipeleka, badala ya kumkamata wanatunyoshea sisi bunduki. Sogeeni, sogeeni nyuma, tutapiga mtu hapa, sogeeni nyuma. Mtendaji na wasimamizi wa vituo vya kura imefika stage wanasema ili waibe kura vizuri, wanaomba pale na defender mbili nje. Sanduku halifunguliwi, sanduku halifunguliwi, na siku ya mwisho anaondoka vizuri kwa usimamizi na ulinzi wa polisi. Lakini polisi huyu ambaye anawasaidia CCM kuiba kura na kutakatisha yale maboksi, ndo tunahangaika naye kupandishwa mshahara, makazi ya askari, kupandishwa vyeo, kwenda masomoni, kero ndogo ndogo za kufa na kuzikana, ambao wana mfuko wa kuzika na kuzikana wa polisi una mabilioni ya hela. Lakini leo askari polisi akifiwa ni kalandinga na gunia la maharage, ndio mchango wa jeshi la polisi. Sisi Chadema tunapambana, tunapigwa mabomu, lakini siku ya mwisho tukishinda tunaenda bungeni, tunambana waziri wa mambo ya ndani, tunamwambia jeshi la polisi liongezewe fungu la budget. Ili fungu halitoshi, polisi wana mateso, polisi wana hiki. Jeshi la polisi wananufaika na upinzani. Kweli si kweli? Si hivyo, polisi walikuwa na kikokotoo hapa. CCM wamekosa hela kulipa watu mafao, wakaja na mchezo wa bunuwasi unaitwa kikokotoo. Yaani unamaliza utumishi wako wa jeshi la polisi, unaambiwa mafao upewi yote, wanakushikia usije ukarewea. Afisa wa polisi nyota moja amefanya kazi ya jeshi la polisi miaka 35 40, mafao yake milioni 21. Polisi mwenye vitatu au staff sergeant amefanya kazi ya polisi miaka 30 40, mafao yake milioni 14, wanamwambia kikokotoo. Wewe milioni 14 utakikaa siku kama jana Madrid na Arsenal wote tu, Arsenal leo wanampiga mtu 2-1. Upate milioni 14 kwa buku tano. Kosa kosa kabisa unaweka GG. Unamua Arsenal, unamua Madrid, unatia shilingi 20,000. Upate milioni 10. Lakini CCM wanamlipa mtu hela hiyo ambaye ana riski kupigana na majambazi, anakesha usiku dawa ya mbu yeye, kituoni mbu anamng'ata, anakimbizana na vibaka, anashinda kulinda usalama wetu. CCM hawamjali. Wanamwambia kikokotoo kinasema utapata milioni 14 baada ya utumishi milioni miaka 38. Na nyinyi hamjui. Chadema tumekuta jeshi la polisi, ukiajiriwa jeshi la polisi kuna miaka ile 6 wanakuambia probation ya kujitolea. Siku wanapiga kikokotoo miaka ile wajumlishi. Wanasema miaka hiyo walikuwa wanaangalia utumishi wake. Wewe kuweza.